Alhamdulillah, tumehudhuria katika hadhara hii ya mabwana hapa Masharifuni Tunduni Zanzibar. Na hadhara hii ni kubwa, na hii kwetu imekuwa ada katika hadhara hii. Kwa nimepata fursa hii angalau ya kuinasi nafsi yangu na kunawasi vijana kuhusiana na kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Bwana Mtume ndo kigezo chema, Bwana Mtume ndo dira yetu, Bwana Mtume ndo kila kitu, na wala si ujinga wala si kosa kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Shafi anasema ya man bihubbi al-Mustafa kad uli'u, ewe ambaye kwa kumpenda Mtume umepitia matatizo ama umepitia shida, yani unasemwa vibaya kwa kumpenda Mtume, watu wanakuita majina sampuli mbalimbali kwa kumpenda Mtume. Zidu alaihi minas salati wa akthiru, zidisha kumswalia Mtume na kumpenda Mtume na uongeze. Kama ulikuwa ukifanya basi ongeza, kama ulikuwa ukihudhuria katika hafla mbalimbali basi ongeza katika kuhudhuria katika hafla hizo, kwa sababu natija zake ni kubwa. Asema kafaka fakhran bihubbi Muhammadin, inakutosheleza wewe fahari na kujifakharisha kwa kumpenda mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innal muhibba an habibihi sayuhsharu, kwa sababu mpenzi na mpenzi wake atafufuliwa naye. Vipi wewe ukifufuliwa siku ya Kiyama pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ufahari wake ukoje? Ni kheri kubwa kufufuliwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo vijana, tushikamane sana kwa kumpenda Mtume na tushikamane sana na majambo ya kheri, kwa sababu haya maisha ni mafupi hapo ulimwenguni. Maisha tunaoishi ni mafupi, ni mafupi, ni mafupi, na kila mtu ana historia yake, na ile historia yako ndo huwa unazungumzwa nayo, na ukizungumzwa na historia, basi ile historia aidha ikupe thawabu ama ikupe madhambi. Asema daqatul qalbi almar'i qailatan lah, mapigo ya moyo wa mtu yakipiga, anasema kumwambia mwanadamu, innal hayata dhaqaikun wa thawani, hakika maisha yako ni dakika moja na sekunde. Farfa linafsika ba'da almauti dhikraha, nyanyua kwa ajili ya nafsi yako baada ya kufa utajwe vizuri. Fa inna dhikra ba'da almauti umru thani, kwa sababu kule kutajwa vizuri baada ya kufa ni maisha mengine, ni starehe nyingine. Ile kutajwa vizuri, basi kule unapata faida na unapata maisha mazuri. Kwa hiyo tujifungamanishe sana na majambo ya adhkari, tujifungamanishe sana na majambo ya kumswalia Mtume, tujifungamanishe sana na majambo ya kusaidia katika majambo ya kheri na adhkari sampuli mbalimbali, haswa mida kama hii. Mwenyezi Mungu anausifia usiku, anasema inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwa muqila. Na wanazuoni wakasema mambo mengi. Mmoja akasema katika kitabu cha Ta'lim al-Muta'allim, Tariqatu Ta'allum, anasema tarumu al-izza thumma tanamu laylan yaghussu al-bahra man talaba al-laali. Unataka utukufu lakini usiku unalala, kwa sababu usiku ndio umebeba kila kitu. Mafanikio yapo usiku, elimu ipo usiku, uchamungu uko usiku, kila kitu kipo usiku. Shekhe wangu mmoja wa kitwarika nilimtembelea siku moja, akawa ananieleza, akaniambia ukitaka kufanikiwa basi nyanyuka usiku, kwa sababu Mwenyezi Mungu huleta soko usiku. Lile soko lina kila kitu, lina magari, lina pepo, lina sijui nini, kila anachokitaka mwanadamu kinapatikana katika soko hilo. Kwa hiyo ni wewe kuamka na kwenda kuchukua katika soko lile. Kama unataka vyakula, unataka mali, unataka nini, soko lile linapatikana wakati wa usiku. Kwa hiyo usia wangu kwa vijana na watu wazima, wake kwa waume, kwanza tupende sana kumswalia Mtume, tupende sana kuhudhuria katika halakatu dhikri, katika madarasa sampuli mbalimbali, lakini pia tujitahidi sana kuwa watulivu kwa ajili ya nchi yetu. Yani amani ndo kila kitu, amani ndo kila jambo.
Bila amani hakuna maisha, bila amani hakuna ibada, bila amani hakuna darsa, bila amani hakuna utulivu. Kwa hiyo shimen alaikum, tufanye ibada, tuache maasi, lakini vile vile tulinde amani ya nchi yetu. Wa ila huna antahi wa aqulu lakum assalamu alaikum wal afwa minkum.